Na siku utasikia Chama anafananishwa na injinia.
Siala.
Ndio nakwambia, yani utakuta siku kwamba injinia kafanana na Chama.
Wewe subiri, wewe Chama na Pacome wewe nani mkali?
Nani?
Chama na Pacome.
Mimi kwangu ni Chama kwa sababu Chama hapa ana misimu zaidi ya 4 na kaonesha ubora wa aina ile ile. Pacome hapa ana msimu mmoja. Lakini pia mimi shangai kwa klabu yao kufananisha na mchezaji kama Chama. Amekuja yao yao akatoa assist mbili akafananishwa na Chama. Jobu kaja akafananishwa na Chama. Kuna siku mimi nimewaambia, naambieni ndugu waandishi, kuna siku utasikia Chama anafananishwa na injinia.
Siala.
Ndio nakwambia, yani utakuta siku kwamba injinia akafanana na Chama.
Mwenye nini sasa?
Yaani hiyo kwenye mpira popote unasikia anafananishwa, kwa sababu wale si mazuzu, hawaelewi, hawajui namna mpira, kwa sababu mpira unapomfananisha mchezaji mfananisha na position anayecheza. Kama anacheza winga mfananisha na winga mwenzie. Kama namba 10 mfananisha namba 10 mwenzie. Na kama anacheza beki basi mfananisha na beki mwenzie. Kama unaona namba 10 anafananishwa na beki unadhani hawa watu hawa wazima. Kwa ndio maana nikakwambia kwamba siku ipo injinia atafananishwa na Chama. Yaani hili swala kawaida na wala msilishangae kwa sababu mimi ndo nalisema mapema nalitabiri.
Sawa.
Sawa sawa.